Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, amma ba'd. Fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa an Anas radiyallahu anhu qala dakhala Ramadan faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadha ramadanun qad jaakum shahrun mubarakun farada Allahu alaykum siyamahu idha kanat awwalu laylatin min ramadana nada munadin ya baghiya alkhairi aqbil wa ya baghiya sharri aqsir. Alhamdulillah, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutupatia fursa tena kama hii ya kukutana katika kipindi chetu hii katika kunasihiana na kukumbushana hasa yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan umetukabili, mwezi wa Ramadhan uko mbele yetu, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama siku moja alikuwa amekaa na masahaba zake baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, akawaambia hadha Ramadhan, huu ni mwezi wa Ramadhan. Hii ni taukid na hii ni kusisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallama kutufahamisha juu ya ukubwa na utukufu wa mwezi kama huu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja anajua kwamba mwezi wa Ramadhani umeingia, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani. Hii yote ni kututanabahisha na kutuzundusha ya kwamba tufahamu ya kwamba huu si mwezi kama miezi mingine. Ndipo alipowaambia masahaba, hadha Ramadhan, sikilizeni ya kwamba huu ni mwezi wa Ramadhan. Kad jaakum, umewajilia nyinyi ama mumeupata nyinyi mwezi huu wa Ramadhan. Kuna wale wengine ambao kwamba hawakuupata, lakini nyinyi mumeupata kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kajaakum, umewajilia nyinyi ya kwamba ni neema kubwa kuupata mwezi wa Ramadhan. Kajaakum shahrun mubarak. Mtume sallallahu alaihi wasallam kidogo akaanza kuugusia mwezi kama huu, akasema shahrun mubarak, ni mwezi wenye baraka nyingi, ni mwezi wenye baraka tele. Albaraka, albaraka ni nini? Ya ziada wa nama, kitu kuzidi na kuongezeka inaitwa baraka. Yani mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi ukifanya amali ndogo, amali chache, ina mtu anaongezewa nyongeza kubwa ama anapata ziada kubwa sana kwa baraka ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, kwa sababu shahrun mubarak ni mwezi wa baraka kama inavyoelezwa na tulivyoambiwa na tulivyosoma sehemu tofauti tofauti ya kwamba yoyote mwenye kusali sunna katika mwezi wa Ramadhan thawabu zake ni kama faradhi. Hii ni baraka, na mwenye kufanya faradhi basi ananyongeza nyingi zaidi. Hii yote ni baraka na mengine mingi. Shahrun mubarak, huu ni mwezi uliojawa na baraka nyingi ndani yake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, faradhallahu alaikum siyamahu, hivyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amewafaradhishieni nyinyi kufunga mwezi kama huu, ya kwamba mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa saum. Lakini vipi inakuwa ama usiku wa kwanza wa Ramadhan, nini tunaambiwa katika usiku kama huu? Nini kila mmoja anaambiwa katika moyo wake na katika nafsi yake? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba idha kanat awalu lailatin min ramadhana nada munadi, pindi unapoingia ule usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, yani magharibi ya kwanza, mwezi umeonekana, Ya kwamba asubuhi watu wanainukia kufunga, nada munadin, hunadi mwenye kunadi, ama hutangaza mwenye kutangaza, hutoa habari mwenye kutoa habari. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwamrisha malaika amwambie na ambashirie na ampatie habari kila mmoja katika nafsi yake, amwambie nini? Ya baghi alkhairi aqbil, mtu ambaye kwamba anatafuta mambo ya kheri, unaotaka mazuri, ewe unaotaka radhi za Mwenyezi Mungu, ewe unaotaka furaha, ewe unaotaka maghfira, ewe unaotaka kila zuri, aqbil, sahihi elekea, sahihi changamka, sahihi fanya, sahihi fanya bidii, sahihi ongeza. Ya baghi alkhairi aqbil. Sasa huu ndio mwezi wa kufanya mazuri, ndio mwezi wa kufanya mambo ya kheri, ndio mwezi wa kutoa sadaka, ndio mwezi wa kufanya kila zuri. Aqbil, elekea. Kama hapo nyuma tulivyoambiwa kwamba shahrul mubarak ni mwezi wenye baraka nyingi, ya kwamba chochote unachokifanya Mwenyezi Mungu anaongeza ndani yake. Na vile vile ni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha ama anatufahamisha ya kwamba huu si mwezi wa kulala, si mwezi wa kupumzika, wala si mwezi wa kukaa, wala si mwezi wa kupumbaa, wala si mwezi wa kuzubaa. Aqbil, inuka na uelekee, inuka na ufanye, inuka na uchangamke katika kufanya mambo mazuri. Aqbil, elekea katika kufanya mambo mazuri. Lakini vile vile kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha kufanya kwa himma na bidii na juhudi mambo mazuri, vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam mbele akatutahadharisha na akatukemea na akatuonya, akatuambia wa ya baghi shari aqsir, ewe ambayo kwamba unataka kufanya machafu, ewe ambao kwamba unaotaka kufanya maovu, ewe ambao kwamba unaotaka kufanya mabaya, aksir, chunga sana, kuwa makini sana, punguza, kaa chini na ufikirie ya kwamba huu ni mwezi hatari sana. Kama vile vile mazuri yake ni mingi sana, na mazuri yake inanyongeza, na mabaya yake na machafu yake pia ni hatari zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aksir, punguza, kaa chini, usifanye, komeka nayo, usiende katika kufanya machafu, katika kufanya mabaya yoyote katika mwezi kama huu. Kama ulikuwa unafanya na Mwenyezi Mungu atuepushe, basi katika mwezi wa Ramadhani komeka. Ewe ambao kwamba ulikuwa unadhulumu, usidhulumu katika mwezi wa Ramadhani. Ewe ambao kwamba ulikuwa huswali, basi swali katika mwezi wa Ramadhani. Ama ewe ambao kwamba ulikuwa unafanya jambo lolote lile baya, jambo lolote ambao kwamba si zuri, jambo lolote ambao kwamba ni la shari katika mwezi wa Ramadhani, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukemea aksir, komeka na upunguze na ukaa chini, epuka mambo kama haya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nakumbuka hadithi yake alivyotutahadharisha katika somo kama hii, akasema wa idha kanat saumu yaumi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun au qatalahu falyaqul inni saimun. Na katika kututahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu jambo la saum alisema ya kwamba idha kana yaumu saumi ahadikum, pindi atakapokuwa mmoja wenu amefunga, yuko ndani ya saum, yuko katika ndani ya funga, fala yarfuth, usizungumze mazungumzo machafu machafu, usizungumze mazungumzo mabaya mabaya, usizungumze maneno maovu. Fala yarfuth, achana na mambo machafu, maneno machafu, maneno mabaya. Fala yarfuth wala yaskhab, wala sipige pige makelele, asigombane gombane na watu, kwa sababu utapata wapi nguvu za kugombana na watu wakati umefunga? Fala yarfuth. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitahadharisha mambo mawili, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam Ilikuwa natutahadharisha na kuumiliki ulimi wakati wa somo. Tujitahadhari na ulimi wakati wa somo, kwa sababu sisi tunaona kwamba kufunga ni kukaa bila ya kula usiku kuanzia asubuhi mpaka usiku, lakini la, kufunga ni kufuata yale ambayo kwamba tumekataza katika somo kama ile, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba tumekataza kuyafanya wakati tunapokuwa katika somo ni ulimi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fala yarfuth, sizungumze maneno machafu machafu, maneno ya utara utara, maneno mabaya mabaya, maneno hayana maana yoyote. Wala yaskhab, upiga makelele, unagombana na huyu, makelele huku na huko. Kisha Mtume akasema fa insabahu ahadun, hata ikatokea mmoja wenu atakapokuwa ametukanwa ama mmoja amemtukana mmoja wenu, au qatalahu, au mwingine amekuja akawa nataka kupigana na wewe na wewe uko ndani ya saum, falyaqul inni saimun, au kama qala. Mtume anasema kwamba amwambie mtu kama yule kwamba mimi nimefunga, ama ajitambue kwamba mimi nimefungwa, nimefunga, sifai kupigana, sifai kupiga makelele, sifai kuzungumza maneno ya uchafu, sifai kuzungumza maneno hayana maana, ili funga yangu kama ile, ili somo yangu kama ile itengee na iwe mzuri. Ikhwatal iman, ni kujiepusha na kila yale machafu na kila yale mabaya ambayo kwamba tumeamrisha, hasa hasa ulimi, hasa hasa kuhifadhi na kuulinda ulimi wakati tunapokuwa tumefunga. Kwa hivyo ikhwatal iman, bila kutawilisha na bila ya kurefusha, tujiandalieni na tutie nia mzuri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, katika kufanya mazuri, katika kufanya mambo mema, naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatufikisha kwa salama na amani na afia inshallah. Mwenyezi Mungu awarahamu wote wale ambao kwamba wametangulia mbele za haki, na sisi tulioko nyuma inshallah Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Wa ila huna antahi wa qul assalamu alaikum wal afwa minkum.